Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, ndoa yako isije ikakosa haya mambo manne. Narudia tena, ndoa yako isije ikakosa haya mambo manne, ndipo ndoa yenu itakuwa ya Kikristo, ndipo ndoa yenu itakuwa na mkono wa Mungu, ndipo ndoa yenu itakuwa na Roho Mtakatifu ambaye ataweza kuilinda ndoa yenu isivunjike. Wanadamu wengi sana tumejikuta ndoa zetu zinavunjika ndani ya muda mfupi. Tunabaki tunajiuliza maswali, hivi kwa nini? Mbona ndoa tumefunga juzi tu, lakini shetani ameshaingilia kati, ameshaharibu yale mahusiano. Lakini kuna vitu ambavyo tumekuwa hatujui. Leo nakufundisha mambo manne haya yafanye kila siku kwenye ndoa yenu. Nakupa uhakika ndoa yenu haitokuja kushambuliwa na adui wala kuvunjika. Cha kwanza kabisa, lazima mjitoe kwa ajili ya upendo nyote wawili. Mjitoe kwa ajili ya upendo nyote wawili. Kama Yesu Kristo alivyolipenda kanisa, alivyowapenda watu, akajitoa kwa upendo, akawa tayari kufa kwa ajili ya watu. Na wewe unapokuwa kwenye upendo, jifunze kujitoa ili mtengeneze upendo, kwa sababu bila kujitoa ni ngumu sana upendo kwenye mahusiano yoyote kuweza kuwepo. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 7, anakuambia hivi kwamba upendo huvumilia, upendo huhifadhi, haukasiriki upesi, hauweki kumbukumbu za makosa. Upendo haufurahii uovu, bali hufurahi pamoja na ukweli, hulinda daima, hutumainia daima, lakini hustahimili daima. Lakini cha pili, hakikisha unasamehe kama Kristo alivyowasamehe. Katika ndoa, migogoro mingi huwa inatokana na kwamba wanakuwepo wale wahusika hawasameheani. Unakuta unabeba hasira, unabeba chuki, unabeba uchungu, hauoni huruma kwa mtu mwenzako, hauombi msamaha wala hautoi msamaha kwa mwenzi wako pale mnapokoseana. Mkiwa hamsameheani, ya maana inakuwa ni chanzo cha kutunza uchungu na majuto. Mwisho wa mwisho ile ndoa inaweza kuvunjika. Kusoma kitabu cha Waefeso 4:32, anakwambia hivi kwamba iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye kuhurumiana, mkasameheane kama vile Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Lakini cha tatu, tumikianeni. Mtumikianeni nikiwa na maana gani? Uwe tayari kila moja kusaidia mwingine ili muweze kurejea na kubaki mkiwa na upendo, ili uweze kubarikiwa, ili uweze kuonesha upendo, ili uweze kusaidiana na kufika hatima fulani, lazima majukumu muweze kubebeana. Kuna wakati kwenye mahusiano unapitia changamoto, lakini mwenzako inabidi akutie moyo. Lazima wabebe tatizo, lazima msaidiane, lazima mhurumiane, lazima mtumikiane. Kusoma kitabu cha Wafilipi 2:3 hadi 4, anakwambia hivi kwamba msitende neno lolote kwa ubinafsi wala kwa majivuno yasiyo na maana. Lakini 4 na mwisho, ombeni pamoja. Watu wengi hatujui, lakini huwa kuna nguvu kubwa katika maombi ya pamoja. Kuna nguvu kubwa kama ndoa kushikana mikono wakati wa kuomba. Tunapofanya hivyo, tunazidi kuimarisha ule uhusiano wa moja kwa moja kwetu, lakini pia na uhusiano wa moja kwa moja na Mungu wetu. Watu wengi wanaotengana kwenye mahusiano ni wale watu ambao hawana muda wa kupanga pamoja, hawana muda wa kusali pamoja. Mnaposali pamoja, ina maana shetani anayekuwa anaingilia kati kuharibu mahusiano hawezi akaharibu. Kusoma kitabu cha Mathayo 18:19 hadi 20, anakuambia hivi kwamba tena amini nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni kwa jina langu, nipo hapo pamoja nao. Unaona? Kwa hiyo haya mambo makuu manne ukijitahidi kama ndoa, mkajitahidi mkayafanya, mkayashughulikia na mkayaweka kwenye maisha yenu ya mahusiano, basi mimi nakupa uhakika hamtovunja mahusiano, hamtoteseka ndani ya mahusiano na mtazidi kuishi maisha ya furaha na amani. Naitwa Apostle Johaness John.
Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.